Cha Githunguri, eneo bunge la Kangema katika kaunti ya Murang'a, wakati familia, marafiki na viongozi walipoungana katika hafla ya mazishi ya Boniface Mwangi Kariuki mwenye umri wa miaka 22. Boniface alipigwa risasi kwa karibu na afisa wa polisi wakati wa maandamano ya tarehe 17 Juni mwaka wa 2025 jijini Nairobi, familia ikitaka haki itendeke. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa zaidi.
Mamia ya waombolezaji wakiwemo vijana, wachuuzi, wanakijiji na viongozi walihudhuria mazishi ya Boniface Mwangi Kariuki nyumbani kwao Kangema, wakilaani kitendo cha afisa wa polisi aliyempiga risasi.
This government must take responsibility for the death of Boni. We demand justice and we tell the government that we shall not rest until Boni gets justice.
Rais, ita wafanyikazi wako waonyeshe ya kwamba Mkenya sio adui, hapa ni nchi yao.
Wakati wa mazishi haya kulikuwepo na ulinzi mkali wa maafisa wa polisi kuanzia mjini Murang'a hadi nyumbani kwa Boniface Mwangi eneo la Githunguri ili kuhakikisha usalama umeimarishwa na hakuna vurugu.
He was a hardworking guy, ni mtu aliyependa amani. And we want to condemn the extrajudicial killing that have been happening in this country.
Ukiona maisha ya hawker usidharau. Hawkers can produce leaders. Watu wengi sana wenye wako kwa hii Kenya, haswa wa mlima, the successful businessmen, wote walianzia hawking.
Kariuki alimiminiwa sifa kama kijana mchapakazi na aliyekuwa na azma ya kuinua hali ya maisha ya familia yake.
You aren't there to fight you. You are there with courage and resilience, simply trying to survive and provide.
Hawker pia ni wanadamu, na hawker ni wananchi, na hawker ni watu ambao wanafanya kazi zao, wanapiga biashara yao na wanapiga biashara safi.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka waliitaka serikali kuhakikisha familia ya Boniface imepata haki, huku wakiitaka serikali kuwajibika vifo vinavyoendelea kushuhudiwa nchini wakati wa maandamano.
We elected Kibaki 22 years later, a young man, mjukuu wa Kibaki, ameuawa. Na sio yeye peke yake, zaidi ya vijana 140.
Pole sana kwa wazazi, kwa sababu huyu kijana alikuwa anajitegemea. Alikuwa anatafuta vile ataishi na alikuwa anajitegemea. Na mimi nimekuja hapa kwa mambo machache sana. La kwanza ni kuomboleza na kutoa rambirambi zangu na kumuombea huyu ndugu wetu kijana mdogo.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.